Bismillah. Tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni moja katika miezi ile minne mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja na kutuhamasisha kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo mitukufu. Mwezi wa Rajab katika mpangilio wa miezi ni mwezi wa saba. Mwezi huu ni katika moja ya miezi mitukufu. Yapo mambo mbalimbali yaliyopokelewa katika mwezi huu wa Rajab, lakini kuna maukifu muhimu sana ambayo lazima tuitizame, nayo si nyingine isipokuwa ni ile ya baadhi ya mizigo iliyobebeshwa katika mwezi wa Rajab, na mizigo hii Waislamu bado wanaibeba na wala haipo katika mwezi huu wa Rajab. Wengi wana baadhi ya ibada wakizihusisha na mwezi huu wa Rajab, lakini sisi tunasema kuzidisha kufanya ibadat na kujipinda katika taati zile ambazo zipo siku zote katika mwezi huu wa Rajab ni aula zaidi, ili watu tuweze kujiandaa na tuwe na maandalizi mazuri kwa ajili ya kwenda katika mwezi wa Ramadhani. Ama baadhi ya vitu, kwa mfano swala ikiitwa salatu raghaib, au kichinjwa au nusu ya Rajab au tukio la Isra na Mi'raj, au kuna watu wanahusisha mwezi huu wa Rajab na saum, kwamba kuna saum maalum na special kwa ajili ya mwezi huu wa Rajab. Haya ni mambo hayajathibiti, na zipo hadithi mbalimbali ambazo zinapokelewa zikinasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi hizi ni dhaifu. Kuna hadithi ambayo ipo katika silsila dhaif, anasema hadithi hii inasingiziwa kwamba ipo, inasema Rajabu shahrun adhim, Rajab ni mwezi mtukufu, yudhaafu Allahu fihi alhasanat, Allah huwazidishia watu mambo yale yaliyokuwa mazuri katika thawabu. Na kuna hadithi nyingine ambayo pia ni batil, ipo katika silsila adhaifa inayosema inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab, peponi huko kuna mto unaitwa Rajab, mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe sana kushinda hata maziwa. Wa ahla min al-asal, pia maji yake ni matamu sana kushinda hata asali. Man sama min rajabi yawman wahidan, mwenye kufunga katika mwezi wa Rajabu angalau saumu ya siku moja, saqahu Allahu min dhalika an-nahr, Allah atamlisha maji yatokanayo na huo mto. Sasa hadithi kama hizi, yule mtu ambaye si mpekuzi, ni Muislamu wa kufuatafuata. Kuna watu wamefunga kuanzia Rajab ilivyoandama, funga na Shaabani na wataunganisha Ramadhani, saumu hiyo haipo.
Kabisa.
Bali tutosheke na maneno ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa taala, anasema kathiru mimman sannafa fi fadail alibadat, mengi katika yale yaliyosanifiwa yakawa yametungiwa vitabu yakizungumzia fadhila za ibada, wa fadhailul awqati, na fadhila za nyakati, wa ghairi dhalika, na nyinginezo. Yadhkuruna ahaditha kathiratan wa hiya dhaifatu, wanataja hadithi nyingi sana wakiziegemeza na hizo fadhila za ibada na fadhila za nyakati na fadhila za vitu, lakini nyingi katika hadithi wanazozitumia katika fadhail, hadithi hizo zinakuwa ni dhaif, bal mawdhu'a, bali ni hadithi ambazo zimebambikwa biittifaqi ahli alilmi, kwa kuitafikiana na kukubaliana watu wenye ilmu. Kama yadhkuruna fadhli sawmi Rajabin, kama wanavyotaja hadithi zilizokuja nyingi zikizungumzia fadhila za saumu ya mwezi wa Rajab, kulliha au kulluha dhaifatun, zote ni dhaifu hadithi zinazozungumzia fadhila za saumu katika mwezi wa Rajab, bal mawdhu'atun, bali ni hadithi zilizochomekwa inda ahli ilmi, kwa watu wenye ilmu. Wayadhkuruna salata raghaib fi awwal lailati jum'atin minhu, wanataja swala inaitwa raghaib mwanzo wa Ijumaa ya mwezi wa Rajab, wa alfiyata nisfi Shaabani, na kadhalika alfia, salatu alfia ambayo inaswaliwa nusu ya Shaabani. Kama yadhkuruna fi fadaili Ashura, kama wanavyotaja katika fadhila za Ashura, warada min at-tawsi'ati ala al-iyali wa fadail al-musafaha wal-hina wal-khidab wa ightisali wa nahwi dhalika, wayadhkuruna fiha salat. Wa kullu hadha kadhibun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yote haya ni uongo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam yasihu fi Ashura illa fadlu siyamihi wa kadhalika siyam ayyam shahr Rajab. Hii imekuja katika Minhaj Sunnat An-Nabawiyya.
Kitabu hiki ndio tunapata maelezo haya yakizungumzia haya mambo ya kuelezea fadhila za kitu kadha. Fadhila hizi mara nyingi tuziangalie, hadithi hizi nyingi zinakuwa ni dhaifu. Wallahu taala a'lam.
خيرات حسان وتبدل أيام الزمان بالعيش والدار.